Naam, karibu tena mtazamaji, ikiwa ni siku ya Jumanne, bila shaka huwa tunakuletea jisaa zima la taarifa zetu. Mwaka uliopita Kenya ilishuhudia wimbi la maandamano ambayo yalianza kwa hasira kuhusu mswada tata wa fedha mwaka 2024. Hata hivyo, iliingia kwenye msiba wakati zaidi ya Wakenya 60 waliuawa na mamia kujeruhiwa katika ghasia ambazo zilishuhudiwa kote nchini. Baadhi ya vijana wanaishi na makovu ya majeraha ya risasi huku wengine wakigeuzwa walemavu. Mwanahabari Grace Ng'ang'a alizungumza na Hezbon Bahati, mmoja walionusurika kifo kutokana na ukatili wa polisi mwaka jana, ila amekuwa mlemavu sasa.
Huyu ni msanii Hezbon Bahati. Ila tarehe 7 Julai ya mwaka jana haikuwa siku ya bahati kwake. Hakujua tamasha kwa kumbuka waliokuwa wamepoteza maisha kwenye maandamano ya Gen Z ya Juni mwaka jana iliyoandaliwa bustani ya Uhuru ingebadilisha mkondo wa maisha yake. Alipigwa risasi mguuni na polisi waliokuwa wamekuja kusitisha hafla hiyo.
Opposite ofisi ya Governor Sakaja na ikapiga U-turn. So ilipopiga U-turn, sisi tunaenda hivi na gari inakuja mahali tunatoka. Hapo ndio wakatupa tear gas ya kwanza. So walipotupa tear gas tena watu wakadisperse. So kwa hiyo harakati mimi nikitaka kukimbia, then a police shot at me. Na haikukuwa distance ya mbali sana, ilikuwa kwa karibu sana, na aliponishoot na gari ikapita kama imeenda. So nikabaki hapo peke yangu. Nilipokuwa pale chini, kuna one of the GSUs alinipiga hapo hapo mahali nimeshutiwa. So akasema tokeni hapa, nikirudi nisiwapate hapa. Ameshutiwa akifanya nini? Nikirudi nisiwapate hapa.
Tangu kufanyiwa upasuaji mara 4, imekuwa ni safari ya kufanyia mguu wake mazoezi ya viungo kumwezesha kuanza kujifunza kutembea, ingawa kwa usaidizi wa mkongojo.
Mguu wangu ulikufa immediately, like I couldn't feel my leg and nikienda kukanyanga chini nasikia uchungu na haina nguvu. Kwa hivyo siwezi nikasonga, siwezi nika make step nitembee, ilinibidi ni crawl. Sasa katika ile hali ya kucrawl na naona mapolisi nyuma yangu, hapo sasa ndo nilifeel kwamba ni kama maisha yangu yamekwisha. Nitakuwa naenda sasa surgery yangu ya mwisho kufanyiwa hiyo nail removal. Nitakuwa naenda kutolewa chuma.
Iliyobaki sasa ni makovu anayosema ni kumbukumbu ya uzalendo wake.
Heroism and also connecting struggles.
Kwa mwanamume aliyekuwa anajitegemea, anasema kupigwa risasi ilikuwa kikwazo kikubwa, kwani sasa anategemea usaidizi wa familia yake, akililia haki kuishi maisha mapya kama mtu mwenye ulemavu.
Bidi najikubali kama mtu ambaye anaishi na ulemavu, kitu ambayo sikuwa naishi nao nikizaliwa. Mimi nimekuwa full miaka yangu yote for the past 32 years and a couple of months. Nimekuwa nikijitegemea, nimekuwa nikiweza kulea hata wenzangu na kusaidia pia hata community. Hata kuoga, kwenda choo ilikuwa ni tabu sana, na unapata sasa ilinibidi mimi niende kwa wazazi wangu.
Ripoti za mashirika ya haki zinaashiria kuwa makumi ya waandamanaji walijeruhiwa mwaka jana. Kulingana na shirika la IMLU, zaidi ya raia 600 walijeruhiwa, huku tume ya kitaifa ya haki za kibinadamu ikiripoti kuwa raia 610 walijeruhiwa na visa 25 vya polisi kujeruhiwa. Masaibu ya Hezbon yanaakisi wanayopitia vijana wengi waliokumbana na ukatili wa polisi wakati wa maandamano ya mwaka jana, wengi wakiendelea kulia haki. Grace Ng'ang'a, KTN.
Kongamano la maaskofu